Na mtazamaji wa ITV, karibu tena katika kipindi kizuri cha Jarida la Wanawake. Kama ilivyokuwa kawaida, tunakutana hapa na wanawake tofauti tofauti wajasiriamali. Na leo jarida liko maeneo ya Mbezi Mageti 6 kwa Wilhelmina Lukonge. Yeye ni mjasiriamali ambaye amejikita katika utengenezaji vipodozi, lakini pia utengenezaji wa sabuni. Tutajua ni sabuni za aina gani ambazo anatengeneza, lakini pia ni vipodozi vya aina gani ambavyo vinapatikana kwake. Yeye amefungua kiwanda kidogo nyumbani kwake na tutajifunza mengi hapa. Kwanza kabisa tufahamu Wilhelmina ni nani?
Asante dada Sofia, karibu sana katika kiwanda hiki cha Kusiga. Wilhelmina ni mkurugenzi mtendaji katika kiwanda hiki cha Kusiga kinachojihusisha na utengenezaji wa sabuni mbalimbali za maji. Hizi sabuni tuna bidhaa 9 ambazo ndo hizi hapa unaziona. Tuna sabuni, tuna shampoo, tuna glass cleaner, kuna shower gel, kuna fabric softener ambavyo ndo hivi, tuna air conditioner.
Okay.
Karibu sana.
Hii ni shampoo.
Hii ndo shampoo.
Okay. Kama ambavyo tunaona kwenye kiwanda kidogo cha Wilhelmina Lukonge, bidhaa ambazo anatengeneza ndizo hizi hapa. Na labda kwa haraka haraka utuambie ni sabuni za aina gani ambazo unatengeneza?
Natengeneza sabuni za aina mbili, sabuni za chooni na sabuni za kuoshea vyombo na kufuria.
Nini kilikusukuma wewe ukaamua kutengeneza sabuni na sio batiki ama kitu kingine?
Asante dada Sofia. Mimi kilichonisukuma nianze kutengeneza sabuni hizi bidhaa za usafi ni kwa sababu napenda kufanya usafi. Nilikuwa napata changamoto katika kusafisha nyumba, kufanya nini, kufanya nini. Na hili wazo pia nililipata katika mambo ya vikoba. Kuna utengenezaji wa sabuni na nini, nikamuita mwalimu, naomba unifundishe wanatengenezaje, akanifundisha, nikaanza sasa kutengeneza. Sikuanzia hapa dada Sofia, nilianza kuchukua pipa, nikaanza kuchukua mti, tukakoroga, tukiwa na vijana, tukaanza kidogo kidogo, nikawa natumia mwenyewe, vingine nilikuwa nauza. Tena pia mume wangu alikuwa ananisaidia kuuza kazini kwake. Nikaona kumbe soko lipo, nikaamua sasa niseme nitengeneze kwa kutumia mkono. Nikitengeneza kutumia mkono, saa nyingine kulikuwa na changamoto. Siku nyingine inatoka nzuri, siku nyingine inatoka vibaya kutokana na ukorogaji. Nilipoona soko limenikubali, ikabidi sasa ninunue mashine. Nikanunua mashine ndogo, nikawa na vijana wangu, tukaanza kutengeneza.
Hapo hapo uliponunua mashine ndogo, tunatamani kujua kwamba ulianza na mtaji wa kiasi gani, ulianzia wapi yani? Maana kwenye mtaji hapa mara nyingi kuna kuwaga na changamoto.
Kuna changamoto.
Mtu anaweza akawa anacho kitu akasema hiki kidogo siwezi kufika pale. Wewe ulianza na mtaji wa shilingi ngapi mpaka umefikia hapa leo kuwa na kiwanda kidogo?
Dada Sofia, mimi nilianza na mtaji wa 200,000 tu.
200,000.
200,000 nikianza kutengeneza sabuni za kufulia tu, sabuni ambayo ni multipurpose kama hiyo, nikawa natengeneza. Haigharimu hela nyingi kwa sababu ni malighafi. Nikanunua vidumu, nikaweka stika. 200,000 iliweza kunitosha kuanza kufanya biashara yangu.
Kwa hiyo unachotuambia ni kwamba 200,000 imesimamisha kiwanda kidogo, si ndio?
Ndiyo kabisa.
Vizuri. Hichi unachokifanya sasa zilikuwa ni ndoto zako ama ulifanya baada ya kumuona mtu mwingine? Na kabla ya hapa nini ulikuwa unafanya?
Kabla ya hapa dada Sofia, mimi nilikuwa nimeajiriwa. Baada ya hapo niliacha ajira yangu, nikarudi nyumbani, nikawa niko nyumbani, nikaona kuna wamama wanatengeneza, nikavutika na hicho kitu, na mimi nikaanza kujifunza. Nilivyojifunza, tulitengeneza sabuni, ilitoka vizuri. Baada ya hapo sabuni ikawa kama haitoki vizuri, ikabidi sasa nikaongeze ujuzi. Baada ya kuona sasa hiki kitu nimekipenda, nikaenda SIDO, nikaongeza ujuzi, nikasoma hizi bidhaa zote, nikapata cheti changu, nikafuata masharti yote yanayotakiwa, nikaanzisha kiwanda changu kidogo. Mbali na hapo dada Sofia, mimi bidhaa zangu nilizidi kuongeza maarifa. Nilienda Nairobi, nikaongeza maarifa, nikaboresha bidhaa zangu ili ziwe vizuri kwa sababu soko linahitaji kitu ambacho ni kizuri. Ndio hapo nilipofikia mpaka sasa hivi ziko hapo.
Una imani kwamba ndoto zako zimetimia ama bado unaendelea kuzitafuta?
Dada Sofia, ndoto zangu bado hazijatimia. Mimi na ndoto kubwa sana. Mimi nataka baada ya miaka 2 au 3 ukizungumzia habari ya usafi, uzungumzie bidhaa za Kusiga. Zitatatua tatizo lote. Nataka niwe na bidhaa zote zinazohusika na kufanya usafi. Kwa hiyo mimi ndoto yangu ni kubwa, nimeanzia hapa, lakini nahitaji nifike juu zaidi.
Pia dada Sofia, nitafika mbali kwa sababu naona jamii inanitia moyo. Mwaka 2019 nimepata tuzo thamani ya mwanamke na ajira binafsi.
Vizuri.
Nilipewa na shirika moja ambalo linaitwa Purple Planet. Kwa hiyo kwa hivyo inanitia moyo na pia watu wanaonizunguka wananitia moyo. Pia napenda kumshukuru mume wangu, naye ananitia moyo. Hata kitu nikiona siwezi ananiambia unaweza, unaweza, unaweza. Kwa hiyo huo moyo ninaopata pia na wafanyakazi wenzangu wanafanya kazi kwa ushirikiano wa hali ya juu. Hivyo vyote vinaweza kunifanya nipate moyo na nakujua nitafika mbali zaidi, kwa sababu nyuma kuna watu wananitia moyo.
Hongera kwa hilo.
Nashukuru sana.
Labda uniambie kiwanda chako kina umetoa ajira kwa watu wangapi?
Asante dada Sofia. Mimi nimeajiri watu 7 nikiwemo na mimi mwenyewe. Kwa hiyo wanawake wako 3, wanaume 4
Wanawake watatu ukiwemo nawe mwenyewe mkurugenzi.
na mimi mwenyewe ndio.
Okay, faida gani ambazo umezipata mpaka sasa?
Faida nilizozipata dada Sofia ni nyingi. Nimekutana na watu mbalimbali, nimefahamika sehemu mbalimbali, na pia katika kutengeneza mishumaa kuna dirisha la wanawake, taasisi ambayo ni ya kiserikali ambayo wanahusika na barcode, walianzisha ushirika wa wanawake, wakanipa mimi niwe Mama Kendo Tanzania. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunaenda kukifanyia kazi na ninajua nitafika mbali zaidi.
Mama Kendo hasa ni nini?
Mama Kendo ni hapa Tanzania kuna shirika la GS1 wameanzisha ushirika wa wanawake kufanya mambo kwa ushirika. Mimi nimepewa kitengo cha mishumaa. Katika pale mishumaa, kwa hiyo kama kukitokea na soko lolote la mishumaa, tutatafutwa sisi ambao tuko katika ushirika wa mishumaa, tutatengeneza mishumaa na pia tutauza, tutajipatia kipato. Na mimi pale ni kiongozi katika hilo dirisha.
Na mtazamaji wa jarida la wanawake, umemsikia Wilhelmina Lukonge. Yeye ni mjasiriamali wa kutengeneza bidhaa za usafi, na kama ambavyo umemsikia alikoanzia mpaka hapa alipofikia, lakini pia ana ndoto kubwa, na nimefurahi kusikia kwamba yeye alianza na mtaji mdogo wa shilingi 200,000. Inawezekana wewe 200,000 unayo ukaanza kufikiria kwamba ni ndogo, lakini hapana, ni kubwa, inaweza kukuzalishia kitu kikubwa. Mtazamaji wa jarida la wanawake, niko katika kuvaa vifaa maalum vya kuingia kiwandani katika utengenezaji wa shampoo. Leo tunatengeneza shampoo ya strawberry.
Yeah. Tumevaa hivi vifaa, sasa hivi tunaenda kutengeneza shampoo yetu hapa, na shampoo vipimo tutakavyoviweka humu lazima tuwe tumevipima. Kama ni shampoo lita 500 lazima ujue ni kiasi gani unatumia, na mimi nina mzani wangu pale, nitaenda kupima, nitakuja nimimine, tutaanza kuchanganya. Karibu. Hatua ya kwanza tunamimina.
Naona kwa
Hapa nimeweka lita 30 ya stress.
okay.
Tukimaliza hapa dada Sofia,
Hatua ambayo inakuja sasa.
inayofuata nitawasha mashine yangu, itajikoroga.
Hairuki juu, hairuki. Kwa hiyo hapa inajikoroga sasa, inachanganya.
Inazungusha, inachanganya.
Okay.
Dada Sofia, tunaenda kuweka chemical nyingine ambayo inahusika katika shampoo.
Hii chemical inaitwaje?
Hii chemical inasaidia shampoo iweze kuwa nzito na kuweza kuitunza isiharibike shampoo. Kwa hiyo tunaenda kumimina.
Okay. Ambayo hii sasa ni lita ngapi?
Hii ni kulingana na mchanganyo wetu. Hii ni lita 60.
Lita 60.
Ehe, sawa sawa.
Nikusaidie.
Ndugu mtazamaji, hii ni chumvi ambayo tumeichanganya na maji lita 60. Chumvi ni kilo 20.
Yaani hapo sasa umeniacha kidogo.
Ndio.
Kwa maana hiyo ni chumvi, ile chumvi ya kula.
Sio chumvi, ni chumvi ya kiwandani ambayo tumechanganya na maji.
Chumvi ya okay. Haya, tuendelee.
Sawa.
Leta nikusaidie. Kabla ya kupata hii mixer ya kuchanganyia shampoo, ulisema kwa unatumia miti, ndio?
Ndio. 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 Ndio.
Miti ulikuwa unatumia kwa muda gani? Kwa sababu nikiangalia toka tumeanza mpaka sasa hivi tayari ni nusu saa. Sasa wakati unachanganya na mkono ulikuwa unatumia muda gani?
Ukichanganya na mkono, dada Sofia, inachukua muda mrefu. Unaweza ukachanganya kwa masaa 2 hadi 3, inategemea na kijana ana nguvu kiasi gani.
Okay. Kweli umetembea,
Hii inasaidia kwa sababu tunatengeneza kwa wingi mkubwa na tunapata kitu ndani ya nusu saa tu au dakika 40 unakuwa umeshamaliza.
unakuwa umeshakuwa mwingi.
Na pia hii inasaidia ili chemical isikuingie moja kwa moja, unaweka huko vinajichanganya vyenyewe, tofauti na mtu akikoroga kwa mkono, chemical inamuingia moja kwa moja.
Ilikuchukua muda gani kuipata hii mashine
Hii mashine ilinichukua mwaka mmoja.
tangu kuanza kutengeneza sabuni kwa kutumia?
Nilianza 2018, 2019 nikanunua mashine baada ya kuona soko limekubali sasa bidhaa, ili na mimi nipeleke bidhaa ambayo ina ubora ule ule, lazima niwe na mashine, kwa sababu vijana wakikoroga kama wamechoka, bidhaa haitoki vizuri. Kwa hiyo 2019 nikanunua mashine, ndio mpaka sasa hivi ninayo. Dada Sofia, haikuwa ni rahisi kwa sababu huwezi ukasema unapata mtaji, na nataka kuambia wajasiriamali, huwezi kusema unapata mtaji alafu unaanza kununua hapo hapo mashine. Hujajua soko linasemaje, hujajua wateja wako ni wakina nani, unaweza ukapata hasara. Kwa hiyo ukiona watu wanakubali bidhaa zako, kwa hiyo ndo unajiongeza kama hivi, unanunua mashine kurahisisha.
Okay.
Yeah.
Basi sawa, tuendelee kutazama tujue tutafikia wapi. Tunaruhusiwa sasa kwenda kuchungulia tena au bado muda?
Baada ya dakika moja tunachungulia tena.
Okay. Tumebakisha nini tena kuweka pale?
Tumebakiza kuweka rangi, kuweka perfume, basi tutakuwa tumemaliza.
Okay. Imezidi.
Kila kitu kinaenda kwa vipimo. Tunakoroga ili ilainike vizuri, utakavyoenda kuweka iweze kukaa vizuri.
Okay, naona kama kuna vichenga chenga.
Hivi vitaisha tu kwa sababu ndio tumeweka maji ili viweze vilainike vizuri. Tunakoroga vizuri taratibu.
Baada ya kuweka rangi sasa kitakachofuata kingine ni nini?
Tutaweka perfume ya strawberry.
Perfume ya strawberry.
Yeah.
Okay. Kama unavyoona mtazamaji wa Jarida la Wanawake, tunaelekea ukingoni katika kuikamilisha ile shampoo yetu.
Sasa tunaenda kuweka rangi yetu.
Tuanze. Okay.
Baada ya muda gani inajichanganya?
Baada ya dakika 2 tu itakuwa ishajichanganya.
Itakuwa ishajichanganya. Haya, kwa hiyo sasa hivi tunaenda tena kuchukua kitu nini?
Sasa hivi tutaenda kuweka perfume.
Perfume.
Tuangalie imefika ngapi?
Bado
Bado.
tayari hiyo imezidisha, imezidi kidogo.
Ngoja tupunguze. Sasa hapa imezidi, tutapunguza kupata nani? Mililita yetu 300 hii hapa.
Iko chini kidogo. Iko basi hapo, iko sawa, iko sawa.
Iko sawa.
Haya jamani, tunaenda kuweka perfume sasa, tupate ile harufu nzuri. Inanukia kama ambavyo umeona nimetoka kuweka perfume katika shampoo yetu. Dada Wilhelmina, tuambie baada ya muda gani inakuwa tayari kuweza kuitumia ama kupack katika madumu yako ukishaweka hii perfume?
Hii tukishaweka perfume tutakaa dakika 5 ili ijichanganye vizuri. Baada ya hapo tutazima mashine yetu, shampoo yetu itakuwa iko tayari.
Labda mle inapokuwa inajichanganya na hii mixer, sawa?
Ndio.
Katika kupakia kuna labda inaweza ikatoka ya moto, maana naona ni umeme ule unatumika
Umeme unatumika katika
kama inapika, yani ninavyoona pale.
pale sasa inachanganya. Kuna mapanga ambayo yako ndani yanakoroga. Ehe, kwa hiyo sisi huwa tunakimaliza, tunaiacha inatulia kidogo ndio tunapaki.
Okay. Kwa hiyo sio kwamba ikitoka kule itakuwa ya moto.
Hapana, haiwi ya moto.
Sasa turejee katika mazungumzo yetu wakati tunaendelea kuisubiria shampoo yetu. Umefanya kitu kizuri sana dada Wilhelmina, nikupongeze, umetembelea ndoto zako, lakini siku zote katika biashara hakukosi changamoto.
Asante sana.
Tangu umeanza ukiwa huna mixer, hujafungua kiwanda, mpaka hapa ambapo umefika sasa hivi, tuambie changamoto zipi ulizipitia na kitu gani kilikusukuma kusimamia ndoto yako mpaka kufikia hapa?
Dada Sofia, kwa kweli utengenezaji wa shampoo au bidhaa nilizokuambia zina changamoto. Kuna kipindi ambavyo nilikuwa bado mtaji wangu ni mdogo, nilivyokuambia wa 200,000, nilikuwa naenda kununua malighafi Kariakoo. Siku nyingine unatengeneza shampoo au sabuni haitoki vile unavyohitaji, kutokana tu na mtaji mdogo, umeenda kununua kwa wale wamechakachua. Kwa hiyo upati bidhaa ambayo iko nzuri. Kwa hiyo wajasiriamali wadogo tunapambana na hiyo changamoto. Nilipoweza kuinuka kidogo, niliweza kwenda kununua mzigo sehemu ambayo wanaagiza chemical moja kwa moja. Hapo ndo nilipoanza kuona ubora mzuri wa bidhaa zangu. Napenda kuwasihi wajasiriamali wenzangu, pale tunapokutana na changamoto kama hizo tusikate tamaa. Mimi nilikata tamaa sana, unatengeneza, unamwaga, mume wangu ananitia nguvu, ananiambia utaweza, utaweza. Japo saa nyingine unakuta saa nyingine siwezi, lakini ananiambia utaweza, usikate tamaa. Kwa hiyo unaweza ukaingia hasara usipokuwa na uvumilivu, ni unaacha biashara. Biashara ya ujasiriamali kama hivi utengenezaji ni kama mtoto mdogo. Unapitia zile hatua zote. Kuna kipindi utaanguka, kuna kipindi utasimama. Ni hivyo bila kukata tamaa. Na pia tunawashukuru SIDO kwa kweli kwa elimu walioweza kutupatia. Tumeenda tumepata vipimo ambavyo ni sahihi, unatengeneza kitu ambacho kweli ni kizuri. Na wajasiriamali wengi hawataki kwenda kuongeza mafunzo. Biashara kama hii unatakiwa tuongeze maarifa. Unapoongeza maarifa ndio biashara yako inaweza kuwa nzuri. Na pia nawashukuru wafanyakazi wenzangu, tumeshirikiana, tunapopata changamoto tunaitatua wote kwa pamoja, tunasonga mbele. Kwa hiyo ni tumepitia kwa kweli, mtu asije akaona hapa akazani tumetoka hapa tumefika hapa. Tumekutana na changamoto, bidhaa imeharibika, tumerudia, tumefanya hivi mpaka sasa hivi tumeweza kufika hapo. Na bado tuna ndoto kubwa kama Kusiga Industry. Tunataka tufike mbali. Baada ya miaka miwili nataka nitoke hapo uliponikuta dada Sofia, utanikuta sehemu nyingine tena. Nimejenga kiwanda kikubwa, nina mashine nyingi zaidi, nimeajiri watu wengi zaidi. Hiyo ndo ndoto yetu. Na pale utakapokuwa unaongelea bidhaa za kufanya usafi, nataka waongelee bidhaa za Kusiga tu.
Kusiga imetokana na nini? Neno kusiga.
Kusiga.
Swali zuri dada Sofia. Kusiga ni jina la mume wangu, na hii biashara tuliamua tuiite Kusiga kwa sababu ni ya familia. Nataka hata kama nikiwa sipo, watoto wangu, wajukuu zangu waje waanze kuiendeleza hii biashara kama ilivyo.
Kwa nini uliona utoe jina la Kusiga la mume wako na sio la kwako wewe mwenyewe mkurugenzi? Kwa sababu Kusiga tunajua mkurugenzi ni Wilhelmina Lukonge.
Ndio.
Sasa kwa nini isiwe Wilhelmina Lukonge au isiwe Lukonge? Yaani ulimtazama vipi mume wako mpaka ukaamua kumpa jina la Kusiga?
Asante sana dada Sofia. Niliamua kutoa hili jina kwa sababu mimi na mume wangu tunashirikiana. Nilitamani iwe biashara ya kifamilia. Mtu akitamka Kusiga wamfahamu Kusiga ni nani, Kusiga wanajihusisha na nini, na pia ni mshauri wangu mkubwa kwa kweli. Ninapopata changamoto ananisaidia, anafanya hivi. Kwa hiyo nimeamua kutoa jina la Kusiga kwa moyo mmoja, ili kwa sababu ni biashara ya kifamilia pia, na pia ninampenda mume wangu. Unajua katika nyumba lazima mshirikiane.
Kweli.
Ukitokea wamama wengi tunakosea, unataka kufanya kitu cha kwako ni cha kwako. Hata kama ni cha kwako mshirikishe mwenza wako, mtafika mbali zaidi. Utakaposhindwa atakusapoti. Utakapojifanya wewe mwenyewe kama mwenyewe huwezi kufika mbali. Na pia uweze kupata muda vile vile akakuruhusu ukahudhuria matamasha mengi. Yaani cha msingi ni ushirikiano. Sisi tumeshirikiana na ndio maana sijapata wasiwasi wa kusema nisiite hivi niite jina langu, kwa sababu sina wasiwasi wowote, najua itafika mbali.
Okay. Ulishawahi kutoa machozi kupitia hiki unachokitengeneza?
Niliwahi kutoa machozi siku moja kwa sababu nilitengeneza mzigo mkubwa, alafu mwisho wa siku haukutoka vizuri. Kama nilivyokuambia, nilienda kununua bidhaa malighafi Kariakoo. Nilitengeza lita 500. Kuna chemical ambayo walinipa ambayo nadhani haikuwa nzuri. Nilienda kwa vipimo lakini ikawa sio. Nilimwaga mzigo wote.
Okay.
Sasa ukimwaga mzigo wote inamaanisha unaanza upya.
Na ilikuwa hasara ya kiasi gani?
Na ilikuwa ni hasara kama ya 500,000, 600,000, kwa sababu mzigo ule nilitumia hela nyingi. Na pia katika changamoto wakati wa kuuza, kuna kijana waga anaenda kuuza, unafanya hivi, unajua katika kuuza kuna uaminifu na kutokuwa na uaminifu. Na kuna baadhi ya wengine wamekimbia na pesa zetu, anaenda kuuza anasema nimekopesha, kumbe hajakopesha, kachukua hela yake, kachukua hela yako. Sasa mwisho wa siku unaanguka, unaanza upya. Na pale unapoanguka unaanza upya ndio unapojifunza sasa. Sasa ili niweze kufika hapa inatakiwa nifanye 1, 2, 3, 4. Kwa hiyo wajasiriamali wengi waga tunaanguka hapo. Unapoanguka eti mtu anaanguka, anguka, inuka. Na pia ukipata mtu wa kukutia moyo, awe rafiki, awe mume wako, awe nani, akwambie utaweza, inuka, mtu unapata moyo na unainuka.
Una ushauri gani kwa wanawake ama umejipanga vipi kuwasaidia wanawake?
Napenda kuwashauri wanawake wenzangu tufanye kazi, kwa sababu biashara yoyote, hata kama unauza karanga, hata kama umeamua uingie kwenye viwanda, ukianza kidogo ukatia nguvu zako pale bila kukata tamaa. Sisi wamama tunakata tamaa, tamaa ni mwiko kukata. Kwa hiyo napenda kuwashauri, mimi niko tayari, mama yoyote anayejisikia anataka kuja kujifunza, nitamuelekeza, na pia aende akasome SIDO. SIDO pale ndo unapata vyeti vyote ambavyo unaweza kwenda kusajili na ukapata kiwanda chako kidogo. Kama mimi nimeenda kusoma SIDO, nimeenda kwa mkemia mkuu, nimejifunza madhara ya kemikali, nalipa kodi. Kwa kweli tufuate sheria za nchi, utafika mbali. Kama unataka kufika tu pale karibu, usifuate sheria, lakini kama unataka kuwa mkubwa, lazima ufuate vitu vyote.
Asante kwa ushirikiano wako, nikutakie kila la heri, ndoto zako zitimie kama ambavyo unazipambania.
Nashukuru sana dada Sofia na kukaribisha tena. Nimeshukuru kwa kuja. Siku nyingine ukija hutanikuta hapa, utanikuta sehemu nyingine. Tuombe uzima.
Tunakuombea.
Amina, nashukuru.
Na mtazamaji wa ITV, na kufikia hapa tumefikia tamati ya kipindi cha Jarida la Wanawake. Kama ambavyo umetazama, umeona tumetengeneza shampoo kutoka Kusiga na Wilhelmina Lukonge. Asante kwa kutazama Jarida la Wanawake, lakini endelea kutazama ITV Super Brand Afrika Mashariki na Kati. Sofia Rajab, bye.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Africa Mashariki.